Yako kuanzia leo kimefika mwisho in the name of Jesus Christ. Can someone say a good amen? Kile ambacho kilitesa wazazi wako, kikatesa mama yako, kikatesa baba yako, na kinataka kuruka kwako na kiruke kwa watoto wako. Sasa kwa sababu wewe uko kwa ibada, nimekisimamisha in the name of Jesus. Nimetoa kila roho ya kung'ang'ana kwa maisha yako, kung'ang'ana kwa huduma, kung'ang'ana kusomesha watoto wako, kung'ang'ana kulea watoto wako. Kuna watu hapo wamefanyia watu vibarua mpaka watu wamekudharau. Nimesimamisha hiyo roho in the name of Jesus. Nimeisimamisha tena in the name of Jesus. Na nimeisimamisha mara ya tatu in the name of Jesus. Malaika wa Mungu amekuja hapo na amekufungulia milango. Hiyo milango ifunguke mfululizo. Kuna watu wameshikilia baraka zako na wamekataa kukupatia. Mahali penye iko iwake moto mpaka wakurejesha in the name of Jesus. Nasema wakurejesha in the name of Jesus. Nasema wakurejesha in the name of Jesus. Kuna mtu amekalia kazi yako saa hii. Amekalia kazi yako. Wewe ungestahili ungekuwa unafanya kazi mzuri, lakini huyo mtu amekataa kutoka kwa hicho kiti. Na maandiko inasema ikafika mahali, ikafika mahali, ikafika mahali. Nainua mikono yangu nikiwa katika madhabahu. Nainua mikono yangu katika madhabahu. Yeyote ambaye ameshikilia kazi yako na amekatalia, amekatalia pesa zako, amekatalia mashamba yako, amekatalia baraka zako, na apigwe mfululizo, apigwe mfululizo, apigwe mfululizo, apigwe mfululizo, na atoke kwa hicho kiti, atoke kwa hiyo ofisi, atoke kwa hiyo kazi, na wewe uchukue kazi yako. May you receive your work. May you receive your work. May you receive your blessings. May you receive your blessings. Receive your blessings. Receive your blessings. Receive your blessings. Receive your education. Ubarikiwe sasa. Uinuliwe sasa. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Laana si yako, mikosi si yako, kazi ngumu si yako. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Na Mungu akuconnect na watu. Let there be connection now. Nasema let there be connection now. Yeyote ambaye alitumwa akakuconnect kwa njia mbaya, na kutoa kwa hiyo njia, na kutoa kwa hiyo njia, hiyo njia ambayo uliwekwa ndani ya confusion, ndio unasonga lakini unaenda kwa hatua mbaya. Ndio unasonga lakini unaenda jehanamu. Ndio unasonga lakini mbele kuna mito. Nimekubeba na nimekutoa kwa hiyo njia, ninakuweka kwa njia ya baraka yako, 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 ninakuweka kwa njia ya baraka yako. Leo ukitoka hapo utatembea, na ukitembea utakutana na mtu. Sikiza vizuri, sikiza vizuri. Leo ukitoka hapa utakutana na mtu, na huyo mtu ndio Mungu amekutuma, amemtuma kwa maisha yako. Kuna mtu atakupigia simu, huyo ndio mtu Mungu amemtuma kwa maisha yako. Kuna mtu ambaye anasumbulika kutoka mbali. Ninaona kuna mama, ninaona kuna mama, ninaona kuna mama anaitwa Jane Chebet. Sijui kama unamjua, lakini huyu amebeba baraka ya watu katika hii madhabahu. Amebeba baraka ya watu katika hii madhabahu. Anaitwa Jane Chebet, amebeba baraka za watu. Kama unamjua, enda mwambie nimesema aachilie baraka yako, aachilie baraka yako, aachilie baraka yako. Na mahali ambapo wako aanze kusumbua. Yeyote amebeba baraka zako asiwahi kuwa na usingizi. Nasema asiwahi kuwa na usingizi, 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 asiwahi lala, asiwahi rest, asiwahi pumzika mpaka kutafute. Ninaona wameanza kukutafuta, naona wameanza kukutafuta, wanaanza kutafuta simu zako, wanaanza kutafuta mahali unaishi, na hawatapotea. Niko kwa hii madhabahu, Madhabahu haya yanaitwa Ark of Champions, na Mungu alitupatia neema, neema ya kubariki watu. Mimi naitwa Pastor Moses na nimekufungulia hiyo baraka.